Kama miwa kama hii. Eh? Nashika. Hii ndio inazuia miwa haikui. Sasa tunaona hii mbegu ikiwa nimeipanda vizuri kabisa. Sasa namna hii. Hii imeshadumaa kabisa hii. Hamna kitu.
Hodi hodi mzee Gumzo hodi. Vipi mzee Gumzo? Gumzo. Leo nimekuja maalumu kwa ajili yako.
Hivi leo na wewe una shida gani?
Nimekuja niombe msamaha.
Msamaha gani sasa?
Hujui ulionifanyia?
Yaani mimi kabisa nikuombe msamaha.
Tena tena kwa
Yaani wewe jamaa wewe.
Odi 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 odi, mzee Gumzo.
Ah, karibu mwenyekiti. Karibu.
Hamjambo?
mwenyekiti, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo jamani?
Karibu Mungu mwenyekiti.
Hatujambo, karibu.
Asante. Aisee, mnanifurahisha. Naona sasa hivi mnaelewana.
Tunaelewana vizuri.
Ah, sisi tunaelewana.
Nashukuru sana bwana.
Karibu, sogea kwa huku, mbona uko mbali mama?
Hamna, nimekuja tu mara moja, nilikuwa nahitaji kimbegu cha nini hapa cha mgomba.
Cha mgomba.
Anataka tu mbegu tu
Ah, mbegu ya
Lakini
mgomba.
mgomba mama.
si tu mbegu wiki kule kule nyuma kule.
Umepanda. Aha.
Kale kambegu kama lindi kale.
Sawa. Sasa mimi kesho jioni nitaenda kutoa, alafu kesho mapema nitakuletea pale nyumbani mwenyekiti.
Ndio. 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 Nashukuru.
Wala tusio na wasiwasi. Sisi yale mambo yetu yaliishaisha.
Safi shwari, shwari kabisa, yani safi
Nashukuru sana jamani.
Tunakaa kwa
Naona sasa hivi tuna
mwenyekiti.
amani
amani, hatusikii lolote.
Yani safi.
kabisa.
Haya bwana.
Mwenyekiti.
Haya.
Haya, asanteni.
Tupo tunapiga story hapo.
Bana, nashukuru mama.
Haya.
Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa sijakuelewa vizuri, ulikuwa unasema.
Sikiliza nikwambie ngwa mzee Gumzo. Mimi ndo mzee Shaliko, mzee Kibokongo wa Mambongo. Nayapeleka Mambongo. Sikiliza nikwambie. Nataka ngo uje uniombe msamaha sasa hivi kabla sijakupelekea sindano, kwa sababu utajuta maisha yako yako.
Yaani mimi nikuombe wewe msamaha.
Ndo maana yake ngwa.
Mimi nikuombe wewe msamaha.
Ndo maana yake ngwa.
Hivi unataka kufanya nini wewe?
Tuliangu mbona bado wewe panga.
Mimi nikuombe msamaha.
Nimekwambia mimi ni balozi ngwa, halafu mwenyekiti wa mtaa huu hapa.
Umeshaenda wewe kuhusu swala la mashamba langu.
Mimi ndo rais ngwa, yani hata mwenyekiti yule pale.
Umeshaweza kufanya jinsi unavyotaka, ukamleta mteja, sijui unataka kufanya nini. Eti sasa hivi eti nije nikuombe msamaha. Yaani unakuja naona mimi nikuombe msamaha wewe.
Sikiliza ngwa. Kauli langu la mwisho.
Mungu mimi ndo Mungu namuomba mimi msamaha Mungu.
Kauli langu la mwisho.
Nini? Eti msamaha msamaha. Yaani mimi niombe msamaha. Hapa sasa ni huyu. Na una bahati. Tutakutana. Hata mimi mwenyewe ni mjanja kama vile wewe. Sasa ngoja tuone jinsi utakavyoweza kunionyesha sasa. Hata mimi najipanga pia sawa sawa tu. Si umeamua? Na mimi pia najipanga. Eti ngoja tutaona. Basi acha tuone. Tamu ya kula mua hata hamna sasa, hapa nikapumzike zangu. Wah, alale zangu tu hapa. Pumzisha akili yangu.
Mzee Gumzo. Nakwambia mwaka huu atanijua mimi ni nani. Hebu angalia mzee Gumzo alivyonifanyia. Kanitegua kiuno, kanitegua mgongo. Hivi nafikiri mimi mjinga? Anafikiri mimi namuogopa. Maeneo yote nakwambia nitauza. Na sipo nichagua, ani mimi mwenyewe nitajipigia kula. Kadi zipo nyingi kwa tu. Nitajichagua hata mimi mwenyewe. Kwanza diwani yuko hapa. Mwenyekiti nimemweka hapa. Mtendaji yuko hapa. Ni mwendo wa kuwapelekea sindano. Meno yote yani tapiga mpaka wajuta cha mtungu chaidi Mwarabu. Watanitambua mimi nani?
Watu kazi kuja tu kusumbua watu hapa. Alale zangu hapa bwana. Nimechoka, nimejichokia mimi hapa. Ai. Ai ai ai. Ah.
Ya kwanza nikupe vitu vya kizungu. Unajifanya mjanja. Mimi ndo mzee Shari mwenyewe, mjukuu wa mzee Kobe. Kwisha habari yako. Imekula kwako. Leo nitakukomesha ngwa, utanijua mimi ni nani. Mwone kwanza miguu kama makongolo. Sasa wewe dawa yako ninayo. Ngoja kwanza nifanye vitu vyangu. Najifanya mjanja. Wewe mimi naondoka na wewe mazima. Utaenda, utakositaki. Lazima nikupeleke ninakokutaka mimi.
Yaani huyu mzee ndo amekuja amenifanyia hivi. Wale mzee Shari huyu, nimelala kabisa pale nyumbani. Aya, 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 aya. Kweli. Yaani huyu mzee ndo ameamua kunifanyia hivyo mimi. Ameamua kuniloga kweli. Amekuja kunilaza kwenye mti. Ah, mzee Shari, mzee Shari wewe. Hapa tutakomeshana tu. Ni maeneo tu na mipaka. Aya. Aya, aya, aya. Yaani kuja kufanyana vitu vya ajabu ajabu namna hii. Eh? Sa pia si. Eh. Jamani. Usi ndio kule ambako msitu ambao kabisa ule ni ule msitu wa anakonda kabisa ule walioitia lile lijoka likubwa ndo amenileta huku. Hii ni mashamba na mipaka ndio inayosababisha au ni nini au kuna kingine? Anakuja ananilaza kabisa huku. Na niko nyumbani. Sasa naendaje sasa? Mzee Shari bana mambo mengine na wewe. Ah. Ese, tumefikia hatua hii kweli? Ah. Sasa hapa vita ndio imeanza.
Kisikia ni makamanda, vita imeanza sasa, tunaingia vitani. Ngoja